Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo kwenye meza kuu hapa ya Mzee Kilinge, ila kuvamia kwangu kwa sahihi hapa nipo kwenye majukumu ya kumuuliza tu, ana ujumbe mkubwa na mzito kwa mashabiki wa Yanga. Kikubwa ni kusubscribe ili ujue ujumbe huo una ndani yake kuna nini. Mzee Kilinge,
Bwana ndugu mwandishi, kwanza mimi nina ujumbe kwa wanayanga feki feki. Na ujumbe kwa wanayanga feki feki, kwa wanayanga magumashi, kwa wanayanga ambayo tantalila nyingi, ndilimi lai zimekuwa nyingi, watu wa ovyo kwa ovyo. Wao ndio wanaofelisha klabu same time. Angalia msimu uliopita kadi ulipaji na wanachama katika hada. Hapo angalia kutoka kwenye B kasoro tumekuja sasa hivi milioni 600. Watu wamekalia kadi yani kama chupi vile. Wamekalia kadi yani wameona kama wamekalia chupi ambayo yani kwamba ukivaa leo, kesho, kesho kutwa hata usipofua ya kwako hakudai mtu. Umeelewa vizuri? Yaani hata nywele zako umezifuga, usiponyoa, usipofanyaje hakudai mtu. Bwana, kadi ukiwa nayo ni kazi yake ni kulipia. Kadi ukiwa nayo ya Yanga, kazi yake ni kulipia ada. Sio kazi yake urembo. Kwamba mtu akikuuliza wewe kadi unayo unachomoa tu. Sasa hivi hata ukichomoa kadi ni kukuuliza tu. Leta tuingize kwenye system tuangalie imelipiwa. Isipolipiwa unakatwa kibao kwa sababu huwezi kutamba. Umeelewa vizuri? Ili utambe uwe hai, yani lipia kadi ya Yanga, jiandikishe kuwa mwanachama wa Yanga halali na haki ya kuisemea Yanga na kuichambua Yanga, alafu vile vile kwa haki ili upate hiyo kadi inatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ulipie 24,000. Yaani ukishajiandikisha mwaka umefika, lipia 24,000 tu. Kama huna basi lipia hata kwa mwezi mwezi 2,000 2,000, unashindwaje? Hapo mpaka inafika mwaka mzima wewe hujalipia tu hiyo kadi. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Na alafu mpaka inafika Yanga Afrika inabeba kombe mara tatu. Haya, tunaacha hiyo miaka ya nyuma. Hakuwepo na mfumo huu. Miaka ya nyuma ilikuwa na mifumo mpaka unamsubiri yule kiongozi kipindi cha kampeni ndio wewe akulipia kadi yako, na wakati sio kazi yake yeye. Yaani ile ni kazi kuitunza wewe. Yaani nyumba yako kwa wewe unategemea mpangaji ndio aisafishe. Nyumba yako kwa wewe inabidi wewe mwenyewe ndio ilinde. Sasa basi.
ina maana Mzee Kilinge, ngoja nikuulize, ina maana kwa mfumo huu kwamba akiwa shabiki kwako hana faida?
Kwangu mimi sio ana faida. Akiwa shabiki si ndo atakuja huko kwa mwanachama. Lakini kwa upande mwingine ukiwa shabiki umechukua miezi mingi, wewe faida huna. Bora tuepukane na wewe tu, kwa sababu wewe utakuwa mamluki vile vile tu. Umeelewa vizuri? Kwangu mimi kama ukiwa shabiki wa miezi mingi, kwa sababu kama kulewa wewe unalewea pombe na hela unazo, kwenda kuonga unaenda kuonga, umeelewa vizuri, hela unazo. Huyo hela unaenda kutoa huko Oysterbay, unaenda kumchukua mtu kwa ajili gani wewe unaafu baada ya pale kuja unatukana watu kwa ajili gani? Aziz Ki anaondoka kwa ajili gani? Sijui Diarra anataka kuuzwa kwa ajili gani? Hela baba, uchumi, kilabu inaendeshwa na pesa, sio maneno maneno.
Ina maana kwenye mfumo wa ushabiki mmeshatoka, sasa hivi ni wanachama haki.
Kwenye mfumo wa ushabiki sasa hatutaki, tunaona kama tunachelewa chelewa vile. Hii klabu inatakiwa hii ifanye tathmini. Hii klabu inatakiwa ifanye tathmini. Umeelewa vizuri? Uwekezaji waje. Sasa waje wawekezaji watukute sisi wasiwe kama Mo kukaa na meza moja. Umeelewa vizuri? Yaani mpangaji na sisi wenye nyumba tukae meza moja tujadiliane. Baada ya yeye aje akute mikataba pale imekaa vizuri. Aje tukute sisi matajiri waje tumejenga wenyewe nguvu zetu. Kila kitu timu tumeendesha. Kwa mfano ilivyokuwepo kwa bilioni ngapi? 24 si bajeti yetu. Hakuna mwekezaji. Sijui naelewa vizuri. Ina maana akija uwekezaji pale, so mwaka ujao tena so bilioni ngapi? Bilioni 24. Inaenda kwenye hela sasa bilioni karibu 70 50 bajeti ya Yanga itafika wawekezaji wakija. Hii bajeti ya msimu mmoja hiyo kwenda katika usajili na mambo mengine. Sasa hivi wewe kadi una, mimi kwanza neno la kwanza wana Yanga mawili tu. Kwanza ujisajili kwenye uwe mwanachama hai. Umeelewa vizuri ili utambe vizuri. Haufai kutamba kama una hiyo. Kwanza unanunua vitu feki, unanunua jezi feki, unanunua mikandaizi feki, unanunua kila kitu ambacho unachokiona cha Yanga kwa ajili kina nembo ya Yanga, wewe ndio unataka ununue, unakuja nacho mtaani. Umeelewa vizuri, lakini feki. Sasa huo upuuzi, huo ni upumbavu, ni ujinga. Umeelewa vizuri? Wewe mwana Yanga, hebu nunua vitu ambavyo viko hapo vya maana vya Yanga. Duka lile si tunalo sisi. GSM na Yesa na maduka, twendeni kwa GSM. Sasa mimi ninachokuambieni vitu viwili. Tununue vitu vya Yanga, jiandikishe kuwa mwana Yanga hai, nalipia kadi ndo utambe. Usipolipia hivyo vitu na usipojiandikisha hivyo vitu, haki kila mtu akisemea ovyo Yanga, una haki mtie makofi, wewe mpumbavu kama mpumbavu wengine tu. Utakuwa mjinga kama mjinga mwingine. Na vitabu vinauzwa pale. Sio tena unapiga simu ndio kumwembe niambie Yanga mwaka 92 ilikuwa inaitwaje?
Dokumwembe, niambie mwaka na 80 Yanga ilikuwa inaitwaje? Pumbavu wewe, utakosoa Yanga. Nunua kitabu kile wamekuwekea hapa. Una 100,000, ingia kwenye peji za Yanga wamekupakulia hapo zipo. Ingia lipia 2000 si shilingi ngapi ile, 10,000 si shilingi ngapi, soma kitabu, utakisoma mule mule. Utajua data za Yanga, wana nani wamechezea, Yanga imeanzishwa kwa sababu gani na ilitokea wapi, ilienda wapi, mmezani mmesikia. Sasa wewe ukiona mwana Yanga unamsubiri Ambangile, unamsubiri Ambangile ili wewe akupe nini? Akupe data za Yanga. Pumbavu waeni, wewe utakaposoma na Yanga utakapo mjinga mjinga, utakapo mpumbavu mpumbavu. Subiri, nenda nunua vitu vya Yanga, nunua ile vitu vipo, na ingia katika peji, soma, alafu angalie historia ya klabu yako. Lakini yote kwa yote lipia kadi, yote kwa yote jiandikishe kuwa mwanachama hai, na usinunue jezi feki, ila lipia kadi. Hela usikae nayo, hela ya kuonga mnazo, hela ya kunywa pombe mnazo, hela sijui kufanyaje huko mnazo kwenye starehe, ila.